Natamani nifanye kazi ya Mungu kama virusi, yaani niambukize kila mahali. Na unajua siwezi kuenda Western Kakamega nikahubiri saa hizi na niwe hapa. Mimi nataka tu nipate mtoto ambaye anaweza kunisikia, mwanangu wa kiroho, nimweke huko atwange injili, twange injili. Injili si ngumu. Unaona hii kitu si ngumu. Mwingine anasema, oh, mimi siwezi nikafunga kama Pastor Ezekiel. Mimi sifungi. Let me tell you my life. Mama, mimi nilipenda kukula. Niliogopa kufunga mimi. Lakini siku ile nilipata nyota. Pa. Ni nyota ndiyo inaondoa njaa, inaweka kiu ya maombi. Sio bidii. Ni hiyo nyota ndiyo inaondoa usingizi, inakupa macho ambao iko wazi usiku kwa ajili ya maombi. Ni hiyo nyota inakupigania afya mbaya itoweke, uwe na afya njema kwa ajili ya kazi ya nyota. Mwanangu, wewe unasikia? Nikuulize swali. Ushawahi kukutana na mwenda wazimu amelazwa hospitalini?
Hapana.
Ushawahi kukutana na mwenda wazimu amekula ndizi ambayo imeoza, eti ni mgonjwa anaharisha?
Hapana.
Mbona nyinyi mnakunywa mineral water na mko na shida ya ulcers? Wewe mwanangu, ushawahi kuona mwenda wazimu anakunywa mineral water?
Hapana.
Zile vyakula wanakula ni vizuri?
Hapana.
Ushawahi kusikia mwenda wazimu ati ako na malaria amelazwa hospitalini?
Hapana.
Huwa akilala anajifunika na neti.
Hapana.
Mbona nyinyi mko ndani ya neti na mnaugua malaria? Sababu gani? Yule roho ya wazimu ndio inatumia yule mwenda wazimu. Sasa ni ile nyota ya wazimu inamlinda afya yake. Ukipata nyota ya Kristo italinda afya yako. Ni kazi ya yule aliye ndani yako akulinde. Okay. Sijui kama nitapata mtu wa kunijibu.